Yes, karibu sana mdau mkubwa wa Msela TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Anaandika haya kuhusu Shilole kuachana na Uchebe. Nikiwa na akili zangu timamu na utulivu, la kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi la kwao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii inayoitwa ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani? Sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita, baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo pia ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya. Hicho ndicho ambacho yeye amekiandika katika peji yake ya Instagram. Ni masikitiko makubwa sana mwanamke kama huyu kuweka vitu bayana kiasi hicho. Ni muda gani ambao yeye amehangaika, ni kiasi gani ametumia muda mwingi kujaribu kuweka mambo sawa. Lakini wakati wapo pia Flaviana Matata, this made me so angry. Haijalishi mwanamke kafanya nini, huruhusiwi kumpiga. Nothing will ever justify this. Hapana, I say. I hope something will be done ili na watu wengine wajifunze. Yeah, hiyo imetoka pia kwa mwanamke mwenzake Flaviana Matata. Wewe unazungumzia nini juu ya hili ambalo limetokea kwa dada yetu huyu mwanamke mpambanaji kabisa wa kila siku maarufu kama Shilole? Hii ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Niseme karibu sana na asante.